Sasa ninapokuwa nafuatilia, kuna mikoa na mikoa na mikoa ambako maelekezo haya yanabezwa, maelekezo haya na maagizo haya hayafanyiwi kazi, na feedback inayoipata ni kwamba maelekezo haya, maagizo haya hayafanyiwi kazi kwa sababu anayeyatoa ni mwanasiasa. Maneno ya mwanasiasa anapita tu, sisi tupo, atatuacha, kaja atatuacha, tupo. Sasa baada ya kubaini hali hiyo, nikafanya tathmini kwa mikoa kuona ma-RPC wa mikoa gani ambao ni vinara wa kutotekeleza maagizo nayoyatoa ya kufyeka, kuchoma moto na kuteketeza vichaka vyote vinavyotengeneza mazingira ya rushwa kwa Tanzania. Nikajiridhisha kwamba lazima kwenye mkoa niliouona huu ndio kinara na huu unaofuata, na ili kutuma salamu kwa ma-RPC wa mikoa mingine kwamba mimi sio mwanasiasa, mimi siasa yangu naifanya Mwibara, nje ya mipaka ya Mwibara. Kangi Lugola sio mwanasiasa. Kangi Lugola ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi aliyeaminiwa na Dr. John Pombe Magufuli. Ni Kangi Lugola aliyemwahidi Dr. John Pombe Magufuli kwamba hatamwangusha. Sasa nimeamua kula vichwa vya vinara wawili, na vichwa vya vinara wawili ambao wanahusika kwenye kutoheshimu na kutekeleza maagizo naye yatoa. Kinara wa kwanza ni RPC wa mkoa wa kipolisi wa Ilala ambaye anaitwa Salumu Hamduni. Kichwa chake kinaliwa huyu. Kinara wa pili ni RPC wa mkoa wa kipolisi wa Temeke, anaitwa Emmanuel Lukula. Kichwa chake kinatafunwa. Na kwa maana hiyo, mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi nimetengua uteuzi wa ma-RPC hao wawili kwa kushindwa ama kukaidi kutekeleza maagizo na kusimamia askari katika kupambana na rushwa ndani ya jeshi la polisi. Na kutokana na hali hiyo, na hizo salamu ziwafikie makamanda wote wa polisi wa mikoa, ma OCD, ma RCO, ma RTO na viongozi wengine, kwamba serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, rais ambaye aliwaahidi wa Tanzania kupambana na rushwa kwa nguvu zake zote,